Misikiti kisiwani Pemba. Miongoni mwa madaraja yaliyojaa maji ni pamoja na Machengo na Chamanangwe ambapo magari yanayotoka Wete na Konde yalikwama na kubaki hapo kwa muda mrefu, hali iliyofanya baadhi ya wafanyakazi waliokwama kuchelewa kwenda kazini na madereva wa daladala kulalamikia hali hiyo.
Kwa sababu sisi wengine kawaida tunatakiwa tuanze kazi mapema, na sasa hivi muda umesogea na tunachelewa kwa kweli, kwa sababu majukumu sasa hivi, hasa ukiangalia swala zima la COVID, ugonjwa wa corona ambao sasa hivi ni tatizo ambao tunatakiwa kusimamia, kushughulikia mapema, lakini hali inaonekana tumekwama mpaka sasa.
Tunapata kwa sababu nini hatupate kuvuka kule? Sababu sisi kwa Chake kufuta biashara ndo hatupate, sasa ndio tumbana huko juu. Kwa Chake haendi Konde, wa Konde haendi Chake. Sasa tufike hapa hapa. Sumbua sana hii daraja kwa sababu daraja li chini. Daraja li chini. Kwa hiyo ngeomba inuliwe kidogo ndipo tuondoe usumbufu.
Baadhi ya wananchi waliotaka kuvuka na kushindwa wamesema hali hiyo hujitokeza kila mvua zinapokuwa kubwa na kuiomba serikali kulinyanyua daraja hilo la Chamanangwe ambalo ni kiunganishi kikubwa kati ya mkoa wa Kusini na Kaskazini Pemba.
Kwa sababu tuna makazini, shughuli nyinginezo tunazuia kama hivi. Hapana endelea arudie kule, hakuna huku huku. Hapana endelea. Kwa hivyo kwamba serikali tusaidie hili swala mara moja, tujenge daraja ili kwa safari na mapema.
Zungumza kwa njia ya simu, afisa mdhamini wa Wizara ya Mawasiliano Pemba Ahmed Mohamed Baucha amekiri kuwa daraja hilo limekuwa kero kila mvua zinapokuwa kubwa na kwamba wizara tayari imekwisha kujipanga kulifanyia ukarabati mkubwa kulinyanyua daraja hilo hivi karibuni ili kuondoa kero hiyo.
Kila mwaka mara mbili, mara nyingi inatokea kipindi cha masika, na masika katika mwaka mmoja iko mara moja. Kwanza hicho tufafanue, lakini ni kwamba wizara yenyewe ni kwamba ina mpango ya kulinyanyua daraja lile pale.
Ndio.
Madaraja yaliyokuwa ambayo yanaleta usumbufu yote
Je, upo kisiwani Pemba au unatarajia kutembelea kisiwani Pemba hivi karibuni? Na je, unahitaji pahala penye ubora pa kufikia na pa kupumzikia? Kama jibu ni ndio, basi tunakuchagulia Green Foliage Hotel. Green Foliage Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa kabisa hapa kisiwani Pemba iliyojengwa kwa kuzingatia mahitaji ya wenyeji na wageni. Ipo katika eneo tulivu lenye mazingira asili, ina vyumba vikubwa vya kulala, vitanda vyenye ubora wa kukuchombezea ili ulale unono na kukupoza machofu ya safari na shughuli za mchana wa kutwa. Ina mgahawa restaurant unatoa huduma za vyakula vyote vikiwemo vile vyenye asili ya Pemba kwa viwango vya kimataifa chini ya uangalizi wa wahudumu waliokwenda shule. Mbali na huduma za malazi na vyakula, hoteli pia ina ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano, semina, warsha na shughuli za kijamii ikiwemo harusi. Huduma zote hizo zinapatikana kwa bei nafuu sana, karibu na bure, ambayo huwezi kuipata pahala pengine popote ndani ya kisiwa cha Pemba. Green Foliage Hotel ipo Mgogoni, nje kidogo ya mji wa Chake Chake, barabara kuu ya kuelekea uwanja wa ndege. Inafikika kwa urahisi kutoka pande zote za kisiwa cha Pemba na ni mahala pazuri pia kuunganisha safari zako kwenda maeneo mengine ya Pemba. Weka booking yako leo ufurahie ukarimu halisi wa watu wa Pemba ambao hutoacha kusimulia. Piga simu nambari 0776651075 ili kujihakikishia nafasi yako katika Green Foliage Hotel.